Ekari 10 za bangi zateketezwa Mara. Jeshi la polisi mkoani Mara limefanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 10 za bangi katika kijiji cha Magatini, wilaya Serengeti mkoani Mara. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mara Thomas Mapuli amesema mashamba hayo yamepatikana kutokana na operesheni kali inayoendelea mkoani humo yenye lengo la kubaini watuhumiwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya katika mkoa huu. Mapuli ameendelea kusema kuwa polisi wanaendelea kufanya operesheni za mara kwa mara ili kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na shughuli za kilimo za bangi wanaacha mara moja. Ni taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mara limefanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 10 za bangi katika kijiji cha Magatini, wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Kindiki ateuliwa naibu rais mpya nchini Kenya. Rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye baada ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua usiku wa kuamkia leo, ambapo jina la Kindiki tayari limewasilishwa bungeni na wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya kukubali au kukataa. Spika wa bunge Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichofanyika leo, ambapo amenukuliwa akisema, nimepokea ujumbe kutoka kwa rais wa Kenya William Ruto kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais anapowasilisha jina la mteule kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kuidhinisha au kukataa uteuzi huo bila hitaji la kufikia theluthi mbili ya kura zote. Hivyo Profesa Kindiki ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa anahitajika idhini ya bunge la kitaifa ili kuanza rasmi majukumu yake kama naibu rais, na bunge lina siku 60 kupiga kura tangu kupokea kwa jina hilo kutoka kwa rais. Baada ya kuidhinishwa na bunge, Kindiki atateuliwa rasmi na rais kuwa naibu rais. Ingawa katiba haijataja kwa muda maalum wa uteuzi, inatarajiwa uteuzi huu utakamilika punde baada ya mchakato wa bunge. Itakapokumbukwa katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2022, Kindiki alikuwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini rais hatimaye alimchagua Rigathi Gachagua. Alisema walikuwa na maelewano zaidi kwa sababu tofauti za umri na uzoefu. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wa usalama wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye baada ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua usiku wa kuamkia leo, ambapo jina la Kindiki tayari limewasilishwa rasmi bungeni na wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya kukubali au kukataa. Arusha na Urusi kukuza utalii Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amekutana na kuzungumza na balozi wa Urusi nchini Tanzania Andrei Arshavin na kukubaliana kuendelea kushirikiana katika kukuza utalii wa Arusha na kuvutia wawekezaji wengi zaidi raia wa Urusi kuja kuwekeza mkoani Arusha. Kwenye maongezi hayo, Paul Christian Makonda amemwambia balozi huyo wa Urusi kuwa mkoani Arusha zipo fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye hoteli za kitalii, kumbi za mikutano, kwenye sekta ya kilimo pamoja na uwekezaji kwenye usafiri wa anga kutokana na mahitaji makubwa ya usafiri mkoani Arusha unaotokana na wageni na watalii wanaofika mkoani humo. Balozi Arshavin, kando na ratiba zake nyingine, leo Oktoba 19 atakutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa Kirusi waliopo mkoani Arusha kwa lengo la kuwashirikisha fursa zilizopo mkoani Arusha, ambapo Paul Christian Makonda pia ameahidi kushirikiana na wawekezaji hao katika kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara mkoani humo na kusema kuwa ofisi yake ipo wazi muda wote katika kuhudumia wageni na wenyeji wa mkoa wa Arusha. Muhimu na utalii, biashara na shughuli mbalimbali za kidiplomasia. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amekutana na kuzungumza na balozi wa Urusi nchini Tanzania Andrei Arshavin na kukubaliana kuendelea kushirikiana katika kukuza utalii wa Arusha na kuvutia wawekezaji wengi zaidi raia wa Urusi kuja kuwekeza mkoani Arusha. Naye Tulia Ackson atoa kauli, sijakosea kukutana na Rais Putin. Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akifungua mkutano mkuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi, amewasisitizia wajumbe wa bunge hilo kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni kwa kuwa wanafikiria hivyo, ikiwemo kupinga kila kitu kwa kuwa anatokea Tanzania Na Afrika kwa ujumla. Daktari Tulia Ackson amesema hayo baada ya baadhi ya ujumbe kukosoa uamuzi wake wa kufanya ziara nchini Urusi na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu vita ya Ukraine baada ya kwenda Gaza, ambapo Daktari Tulia amesema alipochaguliwa tu Novemba mwaka jana alienda Israeli na Palestina na kuonana na viongozi na kusema hajachagua upande kwenye migogoro yote na kwamba IPU inapambana na kurejesha amani kwenye migogoro. Spika Tulia Ackson akaendelea kusema kuwa mimi sio Mungu, mimi sio malaika, mimi ni binadamu na nafanya kilicho ndani ya uwezo wangu. Kikosi kazi kiliniambia nifanye nilichofanya, kosa langu ni nini? Aliendelea kuhoji Tulia Ackson. Mkutano huu umehudhuriwa na takribani washiriki 1500 wakiwemo maspika, manaibu spika, wakuu wa misafara ya wabunge na unatarajiwa kuhitimishwa Oktoba 19 mwaka 2024 kwa kutoa maazimio muhimu yatakayolenga kutatua changamoto za kitaifa zinazokabili dunia kwa sasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akifungua mkutano wakuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi, amewasisitizia wajumbe wa bunge hilo kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni, kwa kuwa wanafikiria hivyo, ikiwemo kupinga kila kitu, kwa kuwa yeye anatokea nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kamala Harris atoa kauli, mkinichagua nitahalalisha bangi. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ameahidi katika kampeni zake kuhalalisha bangi kwa watu wazima nchini humo iwapo atachaguliwa mwezi Novemba kuwa rais wa Marekani, na amesema atahakikisha Wamarekani weusi wanapata fursa za ajira na utajiri. Mgombea huyo wa urais wa chama cha Democrat ameanzisha uhalalishaji wa bangi kama sehemu ya ajenda yake ya fursa kwa wanaume weusi wa Marekani, anapotafuta kuungwa mkono kutoka katika idadi kubwa ya Marekani weusi kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani wagombea wote wa vyama vikuu wanaunga mkono wazi wazi uhalalishaji wa bangi. Hapo awali mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alisema amepanga kupiga kura ya uhalalishaji matumizi ya bangi kwa watu wazima huko Florida, ambako amejiandikisha yeye mwenyewe kupiga kura. Aidha, Donald Trump aliidhinisha juhudi za utawala Joe Biden za kupanga upya ambapo bangi inaweza kutumiwa kufungua faida za ushuru wa biashara zinazogusa mimea, lakini Harris ameenda mbali zaidi akipanga kuweka maono ya uhalalishaji wa bangi kisheria ambayo yanaendana na maono ya usawa wa kijamii aliyoyaweka kama seneta wa Marekani. Utumiaji na umiliki wa bangi ni kinyume cha sheria chini ya sheria za shinikizo la Marekani, lakini kwa takribani robo tatu ya majimbo nchini humo yamejiwekea sheria zake na kuhalalisha bangi kutumika kama dawa na madhumuni ya matibabu au burudani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameahidi katika kampeni zake kuhalalisha bangi kwa watu wazima nchini humo iwapo atachaguliwa mwezi Novemba kuwa rais wa Marekani, na amesema atahakikisha Wamarekani weusi wanapata fursa za ajira na utajiri. Mawaziri wa Israeli kuwekewa vikwazo nchini Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kuwa nchi hiyo inafikiria kuwawekea vikwazo mawaziri wawili wa Israeli ikiwa ni hatua inayoongeza shinikizo la serikali ya Israeli juu ya maamuzi yake huko Mashariki ya Kati. Vikwazo hivyo vitawahusu waziri wa fedha Bezalel Smotrich na waziri wa usalama Itamar Ben-Gvir ambao wanahusishwa na hatua za kuzuia misaada kuingia katika ukanda wa Gaza na kutanua makazi ya walowezi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Waziri Mkuu wa Uingereza alipokuwa akihojiwa na bunge la Uingereza amesema mawaziri hao walitoa maoni ya kuchukiza juu ya hali ya maeneo hiyo ambayo kwa Gaza pekee idadi ya vifo imepindukiwa kuwa 42,000 kukiwa na ugumu wa upatikanaji wa huduma za msingi. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kuwa nchi hiyo inafikiria kuwawekea vikwazo mawaziri wawili wa Israeli ikiwa ni hatua inaongeza shinikizo la serikali ya Israeli juu ya maamuzi huko Mashariki ya Kati.